Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nilimwita Mheshimiwa Elibariki Emmanuel Kingu, wakati huo Mheshimiwa Festo Sanga anajiandaa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa unyenyekevu mkubwa kabisa nitumie fursa hii kukushukuru wewe na kiti chako kwa kunipa nafasi ya kutoa mchango wangu kwa ustawi wa taifa langu na watu wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa ninaomba ni declare Mwalimu Ashatu ni mwalimu wangu aliyenifundisha Mzumbe University masomo nikiwa mwaka wa kwanza, alinifundisha masomo ya uchumi. Kwa hiyo ninachangia bajeti ya waziri ambaye ana sehemu ya kunifanya kuwa hivi nilivyo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie nafasi hii kwanza kabisa ninakwenda kuchangia maeneo matatu. La kwanza, statistics za nchi zinaonyesha kanda ya mikoa zaidi ya 14 inayojihusisha katika shughuli za kilimo cha pamba, ambacho takwimu zinaonyesha ndani ya taifa letu la Tanzania wakulima waliojiajiri katika sekta ya kilimo cha pamba wanakadiriwa kuwa takribani wakulima 600,000 mpaka 700,000, na wengi wanatoka kwenye mikoa ya Mara, Geita, Mwanza, Simiyu, Tabora, Shinyanga, Singida na baadhi ya mikoa ya nyanda za juu kusini. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niseme mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, chama kilichoko madarakani, kwa mara ya kwanza ninaona dhamira ya Rais Samia kwenda kuandika unique record katika taifa letu kwa sababu ya initiative hizi zilizofanyika. Kwanza, nimesoma hotuba ya Mheshimiwa Waziri na mwalimu wangu. Hotuba ya waziri inaonyesha serikali imedhamiria kuhakikisha kwamba wawekezaji wote wanaofanya uwekezaji katika viwanda vya pamba mwaka huu, pamba yote ya wakulima niliyowataja kutoka katika mikoa hiyo ambayo wanafanya jumla ya watu waliojiajiri, hizi ni ajira zaidi ya 700,000. Rais wetu ameonyesha uzalendo mkubwa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nalisema hili kwa sababu toka nimekuwa mbunge temu yangu ya kwanza mwaka 2015 nimekuwa nikiwasemea wakulima wa pamba juu ya uhaba wa bei ndogo wanaoipata katika mazao yao ya pamba. Lakini kwa juhudi hizi za Rais, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaambiwa ya kwamba wakulima wote watakwenda kuuza pamba yao kwa viwanda vya ndani. Na nini kinakwenda kufanyika? Tunaona mikakati ya serikali kuhakikisha kwamba viwanda hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, vinakwenda kutengeneza vitambaa vitakavyoongeza thamani ya pamba ya mkulima na kuongeza export nje. Hilo litakwenda kuleta nini, Mheshimiwa Mwenyekiti? Statistics waziri alizozisoma zinaonyesha sales yetu ya nje imerise kwa asilimia 64.4, na vitu vilivyochangia kurise kwa hiyo seli ya nje ambaye ni dola kama milioni 4,000. Bidhaa zinazoongoza ni gold, cotton, coal na mengine. Kwa mpango huu, Mheshimiwa Waziri, nataka nikwambie mwalimu wangu, ninakupa big up sana, tunampa big up Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Hichi anachokifanya anatafsiri kwa vitendo yale yote yaliyoainishwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi katika kumsaidia mkulima wa zao la pamba. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nikuambie, nataka nilipe bunge lako tukufu taarifa. Wakulima wa pamba katika taifa letu, wakulima wa pamba katika taifa letu wanachukua idadi ya ajira ya watu wanaokadiriwa 700,000. Tukiweza kuwasaidia wakulima kuuza pamba ndani na bei yao ikapanda, hiyo ni sawa na kusema ya kwamba dola milioni 4,000 tulizozirekodi za sale Kwa sababu tutakuwa tumeongeza thamani, tutakwenda kuifanya Tanzania kupata fedha za kigeni, na wakati huo tutakwenda kuinua pato moja moja la zaidi ya ajira 700,000 nje ya ajira ambazo zitakuwa zimeguswa kutokana na spillover impact ambayo itatokea katika uwekezaji huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali mkija na mipango mizuri lazima tutawaunga mkono, lazima tutawasemea. Hongera sana waziri, hongera sana mwalimu wangu Dr. Ashatu, sisi tunakuunga mkono katika hilo. Jambo la pili ambalo Rais Samia Suluhu Hassan anakwenda kuweka rekodi nyingine, taifa letu lilikuwa linakumbwa na uhaba mkubwa sana wa uzalishaji wa sukari katika nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesoma ripoti kutokana na hotuba ya Mheshimiwa Waziri. Statistics zinaonyesha kwa juhudi za makusudi zilizofanywa na serikali ya Rais Samia, uwekezaji katika viwanda vya sukari umeongezeka na tume observe ongezeko la tani 80,000 kwa mwaka peke yake wa 2022 2023. Nani kama Mama Samia jamani? Kwa kweli kwenye hilo Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuna sababu ya kuacha kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri kwa kuwezesha mikakati hii na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha ya kwamba tunapanua uwekezaji wa zao hili la miwa pamoja na kuongeza uwekezaji katika uzalishaji wa sukari. Na nimeambiwa, nimesoma ripoti, viwanda vinaonyesha TCD zao walizokuwa wameziweka mwanzo, expansion itafanyika zaidi kuhakikisha ya kwamba sukari inakuwa ya kutosha katika taifa letu, tuweze kutosheleza soko la ndani na kufanya exportation na kuisababishia serikali yetu kupata faida zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la tatu nalotaka kulizungumzia, ninampongeza sana dada yangu Tauhida, inawezekana ameondoka. Tauhida amesema, Mheshimiwa Waziri, wewe ni msimamizi karibia wa wizara zote katika masuala ya uwekezaji. Jambo ninalokushauri Mheshimiwa Waziri wangu na mwalimu wangu Ashatu, tunakuomba uweke jicho lako la karibu sana. Katika taifa letu lazima tuwe na kitu kinaitwa continuity katika investment. Hili ni tatizo kubwa sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Inajitokeza Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati mwingine makampuni yamekuja yamewekeza, wamefanya uwekezaji mkubwa, wanapotaka kurenew mikataba wanakuja na plani kubwa za kuweka uwekezaji. Sisi tunaona kwamba mtu akiwekeza eti miaka 10, 20, eti miaka mingi. Kuna mataifa mengine makampuni yanawekeza paka miaka 200 na rekodi zipo. Leo Tanzania makampuni yanakuja, mtu anawekeza miaka 20, sisi tunaanza. Kwa mfano nilikuwa natolea mfano hawa watu wa Songas. Kampuni ya Songas imewekeza kwenye umeme na wamefanya juhudi kubwa kuzalisha umeme wa uhakika chini ya wizara ya kakangu Januari Makamba. Leo kwenye kusaini mkataba tunasikia eti wanabembeleza serikali muwaongeze mkataba. Hivi jamani, kwa umeme tulikuwa tunauziwa senti 6 na watu hawa, na hawa ni mashirika ambayo wamewekeza serikali za Uingereza na Norway. Kweli watu wao sasa hivi waanze kutuomba kuongeza mkataba na taifa letu? Ninatoa wito tujenge utamaduni wa kuwa na continuity ili tujenge trust kwa investors walioko nje, wajue wakija kuwekeza Tanzania watapewa nafasi ya kutosha.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa. Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa kutoka wapi?
Mheshimiwa Mwenyekiti, unilindie muda wangu hizi taarifa hizi.
Mheshimiwa Mabula.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya kumlindia muda nataka nimpe tu taarifa kwa sababu amewataja Songas. TPDC ambao ni wabia wakubwa wa Songas, kwa miaka yote waliokuwepo hapa nchini wameokoa zaidi ya trilioni 16. Kwa hiyo nadhani Mheshimiwa Kingu ana hoja ya msingi na mimi namuongezea tu nyama. Asante sana.
Mheshimiwa Kingu, napokea taarifa
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa taarifa hiyo ninapokea, na kama amesema ametaja, na kama nimalizie.
na muda wako umekwisha.
Na kama ametaja shirika la serikali, mimi naunga mkono. Mheshimiwa Waziri, tunakuomba wizara yako inagusa wizara zote katika mambo ya biashara, usiwekewe mipaka, fuatilia uwekezaji katika wizara zote, tumsaidie Rais, na sisi tunakuunga mkono mwalimu wangu, kiongozi wangu, tuko pamoja na wewe, kazi iendelee.
Asante sana Mheshimiwa Elibariki Emmanuel Kingu kwa mchango wako.